MCL Digital.
Nasikia umekuja kwa baiskeli da, unarudi kwa treni. Hiyo koje?
Hapana, tulikuja na ndege na uwezi amini, tiketi yetu ilikuwa ni go and return, lakini tumeisogeza mbele ili tupate treni tukutane, tujumuike na ndugu jamaa na marafiki zetu kwa pamoja kwenda kwenye show ya kumsupport Diamond Platnumz.
Unasema umeisogeza mbele ukimaanisha nini?
Yaani tiketi yetu ilikuwa inatakiwa turudi tarehe 24 Kigoma. Kwa hiyo tukabidi tuisogeze mbele mwezi wa pili ili tuweze kuja na treni, afu tutarudi Dar es Salaam na treni and then tutaondoka na ndege tena kurudi Kigoma tukishamaliza kazi yetu.
Mdogo wako kukumbuka nyumbani Kigoma, umejisikiaje kama mwenyeji wa kule?
Mimi nilikuwa ni mtu mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na walaani wasanii wakubwa na wenye hela ambao hawaji nyumbani. Nilikuwa na laani sana. Na mlaani Diamond Platnumz, nilikuwa na mlaani Alikiba. Kwa nini hawarudi nyumbani? Kwa nini hawaji kuwekeza nyumbani? Umeelewa vizuri? Kwa kitendo cha Diamond kuja nyumbani ina maana tafsiri yake ni kwamba zile dua zangu zimekamilika. Anakuja Diamond ni msanii tajiri, hawezi kutoka hivi hivi. Atasaidia baadhi ya vitu, ataweka baadhi ya vitu, atasaidia jamii ya Kigoma, ambacho ndio ilikuwa lengo langu kubwa. Na sisi wote wasanii ambao tunafanya sanaa tunatakiwa tuhakikishe tunarudisha mchango nyumbani. Ndio maana unaona niko na mdogo wangu hapa anaitwa Snopa Big Sam Daddy, ni msanii wangu, nimekwenda naye Dar es Salaam, tumerekodi naye wimbo na yeye akiwa yeye na Shilole, and then sasa hivi tunarudi kwenye show ya Diamond, kisha nitaondoka naye tena kwa ajili ya kwenda kushoot hiyo nyimbo yake. Yeah.
Wewe kuna mpango wote ambao labda wa kutengeneza kazi na Diamond?
Yes. Hakuna msanii ambaye hana hamu ya kufanya ngoma na Diamond. Diamond ni msanii mkubwa Afrika, ni msanii mkubwa duniani. Kwa hiyo ukifanya ngoma na Diamond tayari unakuwa umeshajipa credit ya kusikika duniani, kusikika Afrika. Ni juhudi zako sasa ile ngoma uliofanya naye ni jinsi gani utaweza kuipush iweze kwenda. Kwa hiyo nina ndoto na nina lengo na nimeshamwambia, nachosubiria nirudi Dar es Salaam nirekodi, nimsikilizishe wimbo wangu aone kama ni mzuri na yeye aweze kuingiza sauti.
Mbali ya kuwa msanii, wewe ni mheshimiwa diwani, kuna chochote ambacho umepanga kufanya labda na wasanii katika kurudisha kile ambacho mnakipata kwa jamii ya Kigoma?
Unajua moja kati ya vitu ambavyo mimi navitegemea sana katika udiwani wangu ni vijana. Yaani vijana ndio walionichagua mimi. Pamoja kwamba nilichaguliwa na rika zote, lakini vijana walikuwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo nguvu yangu kubwa nimewekeza kwa vijana. Wakati wa kampeni niliahidi kwamba nikiwa diwani nitasaidia wasanii wadogo wadogo kuwakuza. Ndio maana umeona niko na Snopa this time kwa ajili ya kumkuza. And then baada ya hapo ndio liandaliwe tamasha sasa la kufanya show ambayo pesa itakayopatikana tutaipeleka sehemu mbalimbali za kijamii, ikiwezekana mahospitali, ikiwezekana kwenye soko la jioni, sehemu mbalimbali kwa watu ambao wana mahitaji.
Kigoma ina wasanii wengi ambao labda kama Diamond hajazaliwa huko lakini ni wazazi wametoka huko, watataka kujua kuna matatizo gani hasa, kwa sababu ni mheshimiwa unaingia kwenye vikao vya halmashauri, matatizo gani makubwa hasa matatu ambayo yapo huko Kigoma ambao ungependa wasaidie?
Cha kwanza, halmashauri yetu ya Kigoma plan zake zote huwa ni za kupeleka michango kwa wananchi, yani wananchi watozwe ushuru. Umeona bana, ndio huwa plan zao zote. So mtu kama Diamond Platnumz kama atatengeneza mfumo wa kuwainua vijana, atatengeneza, kwa sababu mimi naamini vijana na wakina mama ndio watu pekee ambao wanaweza kulisongesha hili jahazi. Kwa mfano, kuna soko la jioni ambalo lina wakina mama zaidi ya 350. Kama Diamond ataweka nguvu yake pale kwa support wale wakina mama, ina maana tafsiri yake atakuwa amesupport jamii kubwa katika mji wa Kigoma mjini. Umeelewa vizuri? Lakini pia kuna vijana wanafanya kazi za bodaboda na bajaji na vitu kama hivyo. Kama Diamond Platnumz atakutana na wale vijana akaona njia pekee ya kuweza kuwasaidia, aidha unaweza akatengeneza mfumo labda wa kuwakopesha mapikipiki. Diamond ana uwezo wa kununua pikipiki hata 200 au 300, akasema hizi nawakopesha, watalipa kidogo kidogo ili waweze kufanya nini, kujiendeleza. Lakini
Hapo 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 hapo, kabla hujaendelea, alilifanya hilo kwa vijana wa Dar es Salaam lakini haikuonesha matunda. Unamhakikishiaje kwa Kigoma?
Kwa sababu mimi nipo kule, Ni rahisi kusimamia kwa sababu unajua hivi vitu mimi ni kiongozi. Diamond akifanya hivyo na maana ameingia katika channel yangu. Kwa lazima niisimamie iwe na matunda ili ionekane kama kiongozi amefanya kazi. Huwezi kuacha mtu ameweka hela afu ukaacha hela zikafa. Utaonekana kiongozi umeshindwa kusimamia. Mimi ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata. Kwa hiyo lazima nisimamie maendeleo ambayo yanaletwa kwenye kata yangu. Kwa mfano, zililetwa hela kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Nikahakikisha zinajenga zahanati. Sasa uwezo hela zimekuja afu zahanati haijengwi, utakuwa ni kiongozi wa hovyo. Ndio maana sasa hivi Mwanga Kaskazini kuna zahanati ya kisasa ambayo inasaidia mpaka kata zingine. Umeelewa vizuri?
Jambo la tatu,
Jambo la tatu, wavuvi. Kigoma kuna wavuvi. Wavuvi wale wanatumia zana za kizamani sana. Na kama wanaendelea kutumia zana za kizamani, tafsiri yake ni kwamba serikali itakuja kuwanyang'anya hizo zana zao zote. Na pia wanajikuta kipato wanachokipata ni tofauti na ambacho walistahili kutokana na zana zao za kizamani. Kama Diamond anaweza kwenda kuongea na wavuvi akaona changamoto yao wamekwama wapi, kama ni mashine, kama ni nyavu, akawekeza kwa wale kwa kuwasupport vile vile kwa mfumo ule ule wa kuwakopesha bila riba na kurudisha kidogo kidogo sana, itasaidia sana kuinua kipato chao wavuvi.
La mwisho, Baba Levo, siku za karibuni ulipitia matatizo ambayo tusingependa kuyataja sana. Imekuathiri vipi katika uongozi wako na kuwasaidia vijana kwa ujumla?
Katika uongozi yangu haijaniathiri sana, lakini kibinafsi ndio imeniathiri kwa sababu nilivyofungwa gerezani, serikali iliondoa jina langu katika watu wanaotakiwa kulipwa mishahara, ikiamini kama Baba Levo amepoteza udiwani, amepoteza kila kitu. Lakini nilivyokata rufaa nikashinda rufaa yangu, kwa hiyo nikawa nastahili kuendelea na udiwani wangu. Kilichokuja kutokea mpaka sasa hivi bado sijarudishiwa jina langu katika watu wa kupewa mishahara. Kwa hiyo nilikuwa nimefungwa, nilikuwa nawadai miezi 5 na sasa hivi na miezi 5 nadai pia. Kwa hiyo na miezi 10 sijapata mshahara wote. Naendeshaje familia? Watoto wanakula nini, wanasomaje, wanafanyaje? Na bado na mizigo kama hivi na wadogo zangu kama hawa, nasafirisha na nasafiri nao kwenda kufanya nao kazi na kila kitu. Bado ni kwa mimi imeniathiri sana, lakini upande wa siasa imeninyanyua sana kwa sababu wananchi wameona nilionewa, wameona namna gani vipi kiongozi anatetea haki, anatetea ukweli, anaweza kuteswa. Kwa hiyo imeniongezea kitu kimoja kinaitwa kura za huruma, ambazo hizo kura ni hatari sana. Mtu akimpa kura mtu kwa kumhurumia, ujue kabisa hiyo kura haihami, haiwezi kuhama tena.
Kwa tutarajie kugombea tena 2020 diwani au utapanda kwenye ubunge?
Lazima nigombee. Kama Zitto Kabwe hatagombea ubunge, mimi nitapanda kwenye ubunge, lakini kama atagombea mimi nitaendelea na udiwani.
Subscribe MCL Digital.